Kwa mgeni.
Haya, wewe niambie, unataka kumwambia nini mwenyekiti?
Kwanza nikupe hongera.
Ndio.
Inawezekana mambo hayo ungeweza kuyapata ukiwa nyumbani ukaa, lakini ukaona sio vyema usimame uje huku.
Ndio. Sawa.
Hilo tu la kwanza nakupa hongera.
Ndio.
Jambo jingine mheshimiwa, au watu tunaoona watu kwanza, maandamano haya ni maandamano ya amani tu, hatuna mabaya.
Ndio. Sawa, tulieni bwana. Sasa tulieni, au sio bwana?
Hatuna mabaya. Inawezekana kuna mmoja mbili au tatu umezikuta huko ulikotoka, lakini hata hapa pia inawezekana changamoto zikawa zinafanana za kule na za hapa, lakini utofauti tu ni kwamba hawa watu tunaoona walio wengi, yaani kile ambacho wanakitazama wao ni hii ardhi ambayo umeiona.
Pana shida. Haya. Ndio. Ngoja niwaitie mwenyekiti umueleze vizuri sasa wewe. Au sio bwana? Chukua mwenyekiti mlete. Au sio? Si ndio raha yenu? CCM raha si raha. Ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi kuwasikiliza wananchi. Au sio bwana? Na wananchi si ndio nyinyi?
Ndio sisi baba.
Lazima tuwasikilize. Aro tulieni basi. Tulieni.
Lakini kidogo cha amani Kinyasuguni, amani bila
CCM oye! CCM raha, kazi ya CCM ni kuwasikiliza wananchi.
amani ona macho yao makubwa yalikuwa ni ardhi. Toka ilivyotangazwa hivi na GN, kuna mambo kadhaa ikiwemo njaa. Hawa watu macho yao yalikuwa ni hapa. Tumekumbwa na njaa kwa sababu ardhi ambayo tulikuwa tunaitumia sisi ilikuwa. Lakini pia kuna watoto ambao walikuwa wanasoma shule hapa. Kuna watoto zaidi ya 260 hapa sasa hizi wako unaoona wamejaa, walikuwa wanasoma hapa. Hawajui kwa kwenda. Sisi tulikuwa tunakuona mwenyekiti. Kama wewe una uwezo, kama una ili na nahisi jambo hili liko chini yako kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa chama. Ni rahisi wewe kuzungumza na mheshimiwa rais akaliona hili kwa jicho la tatu, kwa sababu otherwise tuna wakati mgumu sana kama chama. Mimi nafikiri
Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Belina Msambina. Kwa kweli katika ardhi yetu ya Kinyasuguni ndio tulikuwa tumeitegemea. Halafu pili, mimi nilikuwa ni mwenyekiti kabisa wa shule pale. Watoto wetu wamezagazagaa, shule tumeijenga lakini hawasomi. Halafu tatu,
Jamani, tutawanyike, maana tumeambia tusogee huko tuondoke.
hivi sasa hivi hapa pana njaa vibaya sana. Tumekataliwa kulima, tusilime, lakini njaa ipo. Tunakuomba mwenyekiti wa mkoa, tunakuomba ulisikilize vizuri kilio chetu. Na hao wengine waliokopa kopa mikopo yao wanadaiwa na watalipa nini? Mimi yangu ni hayo.
Asante sana. Sisi.
Mngesema waacheni wapite, lakini imani yenu na mapenzi yenu mkaamua mtuambie, mnajua taratibu na misingi ya kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kumaliza changamoto za Kinyasuguni zitakwisha. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi mkoa, wilaya na uongozi wote tunawashukuruni sana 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 sana.
Tunayopata wananchi wa kitongoji cha Mlonga baada ya serikali kuzuia maeneo yetu tusilime ni kama ifuatayo. Moja, watu kukosa mazao ambayo yalitumika kama chakula, chanzo cha kipato kwa matumizi mbalimbali kama fedha za matibabu, elimu na kujikimu mambo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, alihamasisha taasisi za kifedha nchini kukopesha wakulima. Benki ya CRDB ilifanya hivyo kwa wananchi wa kitongoji cha Mlonga. Lakini kutokana na agizo la serikali kuzuia wananchi kulima mashamba yao, kulitokea sintofahamu ya urudishaji wa mikopo yao na kupelekea watu kukimbia familia zao. Ndugu mgeni rasmi, katika kitongoji chetu tulikuwa na kituo shikizi ambacho kilikuwa na zaidi ya wanafunzi 300 kuanzia awali mpaka darasa la 7. Wameshindwa kuendelea na masomo mpaka muda huu. Mwaka 2001 Rais alitoa fedha milioni 200 fedha ya mradi wa Uviko 19 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10. Baadaye hizo fedha ziliondolewa na hivyo kuleta ugumu wa usomeshaji kwa wazazi.
Sawa sawa.
Msingi ya elimu, tunaomba tuendelee kulima ili tukizi mahitaji ya chakula na watoto kusoma.
Cha Mapinduzi tumekuja kwenu kujionea uhalisia wa mambo badala ya kusikia kwenye makaratasi, kwenye maandishi. Chama cha Mapinduzi ni cha wananchi wote, ndio kiko madarakani, ndio kinatekeleza ilani yake ambayo wananchi wote, uwe chama gani, uwe chama gani, uwe una dini, ilani yetu ndio inafanya tu hapa.
Serikali ina ajenda nzuri kwa maisha ya Watanzania wote. Haifikiri leo, inafikiria hata miaka 100, hata miaka 1000 inayokuja, kwamba watoto zetu, wajukuu zetu, vijukuu na vilevile vinavyokuja vije viikute Tanzania iliyo salama. Hakuna serikali yote duniani yenye akili timamu, yenye usikivu kama serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaamua kuwatendea isivyo wananchi wake. Haipo. Niwashukuru sana Wanamlonga kwa uvumilivu wenu, kwa utulivu wenu, kwa uadilifu wenu, kwa matumizi mazuri ya lugha zenu dhidi ya serikali na hasa dhidi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatujaisikia kwamba mmevunja taratibu za kanuni toka hii changamoto ilipoanza. Inaonyesha kiasi gani ninyi mmekomaa kwa ajili ya taifa lenu Tanzania. Kwa ndugu zangu, tumezoea kufanya mambo kwa maandishi, kwa kusikia. Sisi hatukutaka tusikie. Ndio maana nikaita kamati yangu ya siasa kwamba tuende tukajionee wenyewe uhalisia wa mambo ukoje. Wote tunaishi kwa ajili ya wali, mbali ya biashara. Mimi natoka milimani Busokelo Rungwe kule, kazi yetu ni ndizi na viazi, lakini wali naupenda mno. Unaotoka wapi? Mbarali. Kwa hongereni kwa kuilisha Tanzania, hongereni kwa kuiongezea uchumi Tanzania kupitia zao lenu la mpunga. Serikali yenu sikivu, sisi tunaondoka, tumebeba maoni, tumebeba ushauri wenu tulioukuta kule, na kwa kujionea wenyewe tunakwenda kuandika na kuishauri serikali wajibu wa kwanza wa kuchukua dhidi ya malalamiko ya wananchi mbalimbali. Lakini niwaombe kitu kimoja, tumieni lugha ya ustaha. Mnasema hatutambui maagizo hayo ya serikali, maamuzi ya serikali. Mnaomba au mnanyang'anya au mnataka vita?
Tunaomba.
Tunasema hivi, ardhi yote tulionayo kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 1977 inasema ardhi yote ni mali ya serikali chini ya udhamini wa nani? Mheshimiwa Rais.
Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni daraja la wananchi na serikali. Kwa hamtakiwi mtupambe, hamtakiwi kabisa kutupamba, mnatakiwa kutueleza ukweli. Sawa jamani? Kwa sababu tunataka suluhu, tunataka suluhu, na suluhu maana yake lazima tuende tusikilize kote, tusikilize kote. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Kwa hiyo mimi nataka kuhakikishia kwamba sisi hapa tumekuja wenyewe na mwenyekiti, tumepanga wenyewe kusikiliza, hatujaja kutoa maamuzi, tumekuja kusikiliza. Sija kaondoka mtu hapa akasema tumetoa nini maamuzi. Sisi kazi yetu kama chama, mlituchagua kusimamia haki, kusimamia na haki sio lazima upate wewe peke yako, si ndivyo? Lazima haki iende pande mbili. Pale ambapo wewe ni ya kwako, tutakwambia hii ya kwako. Kama ni sio ya kwako, tutakwambia sio ya kwako. Huo ndio uongozi. Mmenielewa jamani? Nataka niwahakikishie wana Madibira, haki yenu kama ni yenu ni yenu, si ndivyo? Kama sio yenu sio. Huo ndio ukweli. Tusikimung'unya maneno, kesho tutakuja kulaumiana, si ndivyo? Twende kwa utaratibu, tuwe watulivu, tuwe watulivu. Mmeleta, mmemwambia mwenyekiti, mwenyekiti anaondoka na kamati yake, wanaenda kuchakata. Mwenyekiti atarudi tena kamati yake, atakupa majibu. Imani huzaa imani. CCM oye!
Nilikuwa nabishana na mtu mmoja, sitaki kumtaja na muhifadhi. Ananiambia iko yote naweza nikaharibikiwa maneno yangu. Ni ushujaa kwamba sitaki kusikiliza maneno, nataka nikaone. Hilo hatuwezi kukusahau sisi watu wa Madibira. Watu wako wengi wamedanganywa. Mimi na imani hata watu wanamchonganisha Rais Samia na wananchi ni hao viongozi wanaotaka raha na vyoyote.
Hapa tulipo kuelekea mkono wangu wa kulia huko ndio shamba phase 2. Na sisi tuliopo hapo mwenyekiti, sisi tunapiga magoti, tunakuomba, sio tunalazimisha. Sijui nipige magoti.
Hapana, hapana.
Tunakuomba katusemee. Jambo hili mwenyekiti, nazungumza kwa unyenyekevu mkubwa, lina athari kwa Chama cha Mapinduzi. Katete na Mama Samia, taarifa anazopelekewa sio sahihi. Wataalamu hawa wanamdanganya, na tuna makundi haya, wako wataalamu wanabebwa na watu wenye fedha kutaka kuchukua eneo hili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.